Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa PlayStation 5 yako. Angalia kama kuna kelele zisizokuwa za kawaida, kupungua kwa utendaji au matatizo ya kupakia michezo. Ikiwa una tatizo lolote, unaweza kuleta konsole yako kwenye huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kupata huduma bora bila ya usumbufu wa kuhamasisha. Hatua ya moja, kuandaa zana. Unahitaji zana chache za msingi: screwdriver ya nyota, brashi ya laini na pamba. Hakikisha kuwa uko katika eneo lililo na mwangaza mzuri na usalama. Hatua ya mbili, kuzima na kuondoa nyuma. Zima PlayStation 5 yako na uondoe kebo zote. Badala yake, piga screws za nyuma kwa kutumia screwdriver yako. Kumbuka wapi screws zinatoka ili uweze kuzirejesha mahali pake. Hatua ya tatu, kufungua kifaa. Kwa uangalifu, panda kifuniko cha nyuma. Hii itakupa ufikiaji wa sehemu za ndani za konsole. Kumbuka, usijaribu kuvuta nguvu, tumia brashi ya laini ili kufuta vumbi na uchafu. Hatua ya nne, kusafisha. Tumia brashi ya laini na pamba ili kusafisha sehemu zote, hasa mashabiki na heatsink. Hii itasaidia katika kuondoa joto na kuboresha utendaji wa PS5 yako. Hakikisha kuwa unafanya hili kwa uangalifu ili usiharibu sehemu zozote. Hatua ya tano, kubadilisha kadi ya SD. Ikiwa unataka kuongeza uhifadhi, unaweza kubadilisha kadi ya SD. Fuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuhakikisha unaiweka kwa usahihi. Usisahau kuwa SD mpya inapaswa kuwa na kiwango kinachokubalika. Hatua ya sita, kufunga kifunika. Baada ya kusafisha na kubadilisha, funga kifunika cha nyuma kwa makini. Hakikisha screws zote ziko mahali pake na zimefungwa vizuri. Hatua ya saba, kuanzisha tena. Reka kebo zako zote na zima PlayStation 5 yako. Angalia kama tatizo limeondolewa. Ikiwa bado unakumbana na matatizo, wasiliana na huduma ya wateja. Hatua ya nane, huduma ya kurekebisha. Kumbuka, ikiwa unahitaji huduma za kitaalamu, kampuni nyingi zina huduma ya kuchukua nyumbani. Bei za ukarabati zinategemea tatizo, lakini ni bora kufahamu gharama kabla ya kupeleka. Pia, hakikisha unachagua mtaalamu ambaye anajulikana kwa kazi nzuri ili kulinda vifaa vyako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.